Bana, mambo vipi mtazamaji ambaye unatutazama kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ya Bongo TZFM, karibu sana hapa. Tunazungumza ni kijiwe tu cha soka na tunazungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii leo bana, tumeshuhudia klabu ya Simba imeweka bayana kwamba hawatamtumia tena kiungo mshambuliaji wao Saido Ntibazonkiza na ameondoka. Hapa nipo na mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, huyu tunaweza tukamuita shabiki namba 1 wa klabu ya Simba, GB64. Bana, kwema?
Kwema kabisa.
Vipi taarifa umeiona na umeipokeaje ya Saido kuachwa na Simba?
Taarifa nimeiona na nimeipokea vyema kabisa.
Ulitarajia?
Mimi nilitarajia kwa sababu nishazungumza kwenye clip zangu kutokana na Simba tunaoitaka kwa sasa. Tunahitaji wachezaji wenye damu changa, wachezaji wenye kukimbia, sio wachezaji wa kujisikilizia sikilizia.
Bana, sawa, kuna sakata kubwa ambalo linaendelea ndani ya klabu ya Simba. Ukitazama kuna wale mashabiki wawili, kuna Agi lakini pia kuna Mohamed walisimamishwa. Miongoni mwa watu ambao wanaongea sana pia, GB, wewe haukosekani. Pengine hii wewe baada ya hiyo taarifa kutolewa, unahisi ni nini ambacho wanapaswa kukifanya hawa mashabiki?
Hawa mashabiki kwanza wanapaswa wasimamie kwenye sheria hiyo moja. Cha pili, wanapaswa kuwachukulia viongozi kama wazazi. Unajua mzazi wako hata kama amechukua uamuzi fulani ambao unaona wewe kwako wewe hauko favored kwako, wao wewe uko kisheria, lakini wao wamefanya makosa, itabidi urudi tu uwaheshimu wazazi. Lakini kikubwa wanatakiwa kuendana na ile kauli ya nini ya viongozi waliozungumzia kwamba tumewasimamisha, alafu tutawahitaji waende kwenye nini, kwenye kamati ya maadili. Kwa hiyo akishafika kule wanapaswa kuangalia sheria, lakini at the same time wanatakiwa wachutame kwa ajili ya viongozi, kwa sababu lengo ni kuifanya Simba iwe Simba yenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, kwa sababu huwezi ukavutana nao, sawa eh? Kwa sababu wao sasa hivi wanachoangalia kwamba jinsi gani wanaweza wakafanya nini, wakawatuliza watu ili waweze kutulia, ili turudi katika nini, katika umoja wetu. Mkubwa siku zote anapokosea huwa mara nyingi yeye hataki kukubali. Sasa wewe mdogo unatakiwa ukubali, uendane nao, na ndio maana sisi tunajaribu kufanya nini, kuwaombea ili swala liishe salama usalimini. Yaani viongozi watakuwa walifanye liwe simplified, lakini ukiangalia kisheria, umeelewa, kisheria Agi Simba pamoja na Dr. Mo bado wako kwenye sheria, pamoja na wote tunaongea kuhusu mustakabali wa timu yetu, bado tuko kwenye sheria, kwa sababu tunachokifuata ni katiba ya timu, kwa sababu katiba ya timu inazungumza kabisa kwamba ibara ya 11, sawa, mshabiki au mwanachama ana haki ya kuhoji kuhusu mustakabali wa timu yake kwa kufuata nini, katiba. Na vile vile hata hivi vinavyoandaliwa mkutano wa dharura, mkutano wa dharura ibara ya 23 unaweza ukaitishwa aidha na bodi ya wakurugenzi endapo atakapoona inafaa nini, inafaa, au mashabiki wasiopungua idadi ya 1,000, na hizi process zote zimefanya nini, zilifuatwa. Kwa hiyo wale walitumika kama ni watu wa kutoa nini matangazo kuhusu nini ule mkutano, lakini sio wao waliandaa mkutano. Wale nyuma yake kuna watu wa movement ambao ndio walikuwa wanaandaa nini, wanaandaa, walianza kuandaa maandamano, wakaambua yafai, wakaja wakaandaa tena nini mkutano kwa kufuata taratibu zote. Kwa hiyo mwisho wa siku, umeelewa bwana, mkutano ule ukafanya nini, ukazuiliwa. Lakini kina Agi pamoja na Dr. Mo na mimi tulionekana kwa sababu ndo watu ambao tulikuwa tunatoa matangazo ya nini ya ule mkutano kwa kupitia nini, sawa, digital platform hizi pamoja na akaunti zetu. Na ndio maana tumekuwa tunafanya nini, tumeonekana kama tulikuwa tunachochea.
Bana, mimi nakupa nafasi ya kuitumia hii nafasi ambayo tunazungumza na wewe uzungumze na viongozi wa klabu ya Simba chini ya Murtaza Mangungu juu ya hili sakata.
Mimi ninachoomba viongozi wachukue kama wale ni watoto wao, waangalie kwanza ni mambo gani muhimu ambao walishawahi kuyafanya. Kwa mfano kama Agi Simba, ilitokea ajali ile, wachezaji nani, mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa matawi mbalimbali wanatoka Mbeya huko Tunduma walikuwa wanakuja kuiangalia Simba mechi na National Al Ahly, mechi ya robo finali wakapata ajali, lakini mwisho wa siku Agi Simba alichangisha pesa na wakapelekewa wale majeruhi pamoja na watu waliofanya nini, waliofiwa kama rambirambi kwao. Kwa hiyo angalie vitu ambavyo vina umuhimu zaidi. Ukiangalia Dr. Mo anafanya hamasa kubwa, ukiangalia kina Jibi, watu wote tunafanya hamasa kubwa katika kuifanya nini, kuifanya timu yetu iweze kufanya nini, kusupport. Na waangalie majority sawa, ambao yako nyuma nini ya watu, umeelewa, ambao wanaisupport nini, wanaisupport timu. Kwa hiyo wanachangia vikali sana katika kufanya nini, kufanya timu iweze kuwa nini supported na mashabiki. Kwa hiyo hawa ni mashabiki, kwa hiyo tuliangalia hilo. Leo unapowafungia watu kama hao, Nani utawapata ambao wenye wako vizuri katika digital platform katika kuifanya timu nini, kutengeneza hamasa katika kusupport nini timu. Kwa hiyo hata kama umefanya makosa, mtoto anaponyea nini kiganja, basi uwezi ukakikata, unanawishi, unanawa, unaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo kitu kikubwa mimi naongea nini na viongozi ili waweze kulifanya hili swala liwe simple, wapate waweze kuwasamehe, ili tuendelee na mambo mengine, tutengeneze Simba yetu ya yenye slogan ya Simba nguvu moja, kwa sababu msimu unaanza, sisi tunapiga kelele, wenzetu wanafanya nini?
Wanasajili.
Wanajiandaa. Kwa hiyo tuachane na haya malumbano, kama hicho kikao wawaite haraka ili waweze kuwafanya nini, kuwasamehe, ili afanye nini, yaishe tu, tusiangalie huyu alifanya hichi, huyu alifanya hichi, tutengeneze Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa imara.
Unatamani kuiona Simba yenye kikosi cha namna gani?
Kwanza Mo hajawahi kuniangusha. Mo hajawahi kuniangusha. Mimi naamini kabisa Simba inayokuja ni Simba tishio. Simba tangu Mo aingie ni misimu minne, tulichukua makombe manne ya ligi, makombe manne ya FA na hatimaye tukacheza robo fainali tena kwa heshima kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata ukiangalia sajili za Mo kipindi kile, ukianza Kenya tulichukua Kayata, tukachukua nini Kagere, tukamchukua na Onyango. Ukienda Zambia alichukuliwa nani? Alichukuliwa Chama. Ukija Azam alichukuliwa Shomari Kapombe, John Bocco alichukuliwa nini? Alichukuliwa nani?
Erasto Nyoni, Aish Manula.
Erasto Nyoni pamoja na nani? Na Aish Manula. Ukienda Mtibwa tulichukua Mzamiru Yasini, tukachukua Sandirunga, tukachukua Salim Bonde, tukachukua na nani? Shiza Ramadhani Kichula pamoja na Mo Ibrahim. Kwa hiyo ukiangalia sajili alizokuwa anazifanya Mo, huwezi ukampata sio wadogo.
Simba ni ya moto msimu ujao.
Simba ni ya moto msimu na hata tetesi za mwaka huu mazuri yanakuja, yani yajayo yanafurahisha.
Zina bana, asante.
Asante sana.
Poa.